Tunawaletea gavana wa Mombasa 001.
Asante. Asante, asante, asante DJ. Asante. Sasa Wanamtwapa, hamjambo? Mimi nataka kuwa mfupi wa maneno na niwaelezee kwa nini tuko nyuma ya Baba Raila Amolo Odinga hapa. Kuna wale watakaoanza kutoa kauli na kusema ya kuwa Baba Raila Amolo Odinga anapenda fujo na ghasia. Kuna wale watakaoweza kutoa maneno ya kuwa Baba Raila Amolo Odinga ni lazima anapenda sijui, paka wengine wamemtusi, wengine wakamwita mwenye kutoa reli, wengine wakamtoa kila aina maneno. Lakini nataka kuambia sababu kwa nini leo Kenya nzima iko hapa katika maeneo ya Mtwapa. Masharti Baba Raila Amolo Odinga aliyatoa ni matatu. La kwanza, Wakenya kwa lugha yoyote, Wakenya kwa kabila yoyote, Wakenya kwa tabaka yoyote, lile ambalo kwamba kwa sasa hivi linawaungana na linawafanya wawe ni kitu kimoja ni njaa. Njaa haijui Mkikuyu, njaa haijui Mkalenjin, njaa haijui Mjaluo, haijui Mbajuni, haijui Mchangamwe, wala haijui kabila yoyote nyingine. Kila Mkenya ana njaa, uwe ni shareholder ama si shareholder. Hapa katika Kenya, Wakenya wana njaa. Ya pili, baba akasema ya kuwa hivi sasa hivi kama ni lolote, fungueni sava tujue ukweli uko wapi. Nisikizeni Wanamtwapa. La pili, baba akasema fungueni sava. La tatu, baba kwa hikma akasema si kwa minajili ya yaliyopita, lakini kuganga na kuweza kujali usalama wa kesho. Tume ya IEBC ni lazima kila mhusika awekwe katika meza tuweze kukubaliana. Sasa niangalilieni na munisikize. Baba alipozungumza habari ya bei ya chakula kushuka, wakasema we cannot have subsidy based on consumption. We will only have subsidy based on production. Matumbo ya Wakenya hayajui kizungu kingi. Walituambia we cannot have subsidy based on consumption. We will have subsidy based on production. Ya kwa hatuwezi kuanza kupunguza bei kwa hali ya watu kutumia, tutaanza kupunguza bei ili hali ya kuweza kupanda zile bidhaa ziweze kushuka. Na ndipo nikapigwa na butwaa nilipoona katika magazeti ya kuwa wameamua Kenya National Trading Corporation, shirika lilotumika tangu wakati wa Mzee Jomo Kenyatta, wakati Kenya wakati ule unaamulika ni nani atakayekuwa tajiri, nani atakayekuwa maskini, nani atakayekuwa ni mwenye kufanya biashara. Leo ndo ilikuwa inaanza kufufuliwa ili waweze kupata wale waloweza kuwasaidia wao. Unaambiwa kwa wewe leta lita kadhaa, wewe leta kilo kadhaa, wewe leta hii, wewe leta hii. Na katika hali ya kuweza kupiga hesabu bilioni 51.6, 51.6 billion And I dare and I challenge anyone aweze kusema Abdulswamad Sharif Nassir ni muongo. Pesa ambao wataweza kuiepuka katika hali ya ushuru na hali ya kuweza kulipa yale madai ya kwa kila mmoja anafaa kulipa taxation ni bilioni haipungui 51.6. Vile vitu haviwezi kupandwa katika Kenya. Now please defy logic when you tell me that there is a subsidy based on production. Lakini kupunguza bei ya unga ya Wakenya takriban bilioni 5 kwa mwezi. Bilioni 51.6. Mimi nataka kuwaambia hapa muweze kuelewa. Hii ni takriban kuendesha Mombasa nzima kwa muda wa miaka 5 bila kuweza kupokea kodi kutoka serikali kuu miaka 5. That is what it takes, 51.6 billion shillings. Kisha sasa mimi nataka kuambia, baba akawaambia fungueni server. Wakasema haya mambo yameweza kumalizwa katika Supreme Court. Kwa nini hamkuregea katika Supreme Court? Mimi nawauliza, si Supreme Court hii iloweza kusema ya kwa mambo ya ushoga na ni yako sawa? Does it mean that Kenyans are accepting that we need to have homosexuality and lesbianism? Kama munaoitumia sababu ni kuwa ni mambo ya mahakama, ati Supreme Court tayari haya mambo yaliweza kupita. Mimi narejelea tena, si Supreme Court hii juzi juzi kuweza kusema ya kuwa haya mambo ya ushoga na mambo mengine haya yale yote ambayo kwamba Wakenya sote kwa kauli moja tunakubaliana ya kuwa ni tendo ambalo kwamba la kulaaniwa. Je, hayo ikiwa lugha ni hiyo, unawarejeleshea nini wale Supreme Court ya kuwa wanachozungumza wao ni kauli ya Mungu kweli? Wanamtwapa, naomba munisikize. There is a way, kuna njia kuweza kupunguza bei ya chakula katika Kenya. Kuna njia ya kuweza kufungua zile servers. Na mimi nawaambia tena, sauti yangu itakuja kukumbukwa. Itakuja kukumbukwa. Watu wamechoka na madharau. Watu wamechoshwa na madharau. Tusibebwe kifala. Na mimi nawaambia, hamna aliyeradhi. Hapa mimi namsikia kijana anasema ya kuwa yuko tayari kubeba risasi. Mimi namwambia ya kuwa bado wakati ule, wala Mungu asijalie hii Kenya ya kuwa damu imeweze kumwagika. Lakini mambo yalikuwa ni matatu. And we are asking, we are demanding from those with the current instruments of power, avert, waache vijana waweze kufanya maandamano, waweze kutoa dukuduku lao liloko katika roho. Waache hawa waweze kufanya maandamano, watoe lile dukuduku lao liloko katika roho. Msituambie ya kwa maandamano sio suluhisho. Tuambie ni njia gani kuweza kutoa haya maumivu tulionao sasa hivi. Wanamtwapa wakati hauko na sisi. Asanteni sana na mabariki.